Yes, bana huali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama hii video alafu bado huja subscribe, fanya kama una subscribe hivi ili kuwa kwanza kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Naam, bwana, kama unafahamu ya kwamba dirisha kubwa la usajili limeshakuwa wazi, ambapo vilabu vingi ama vilabu vyote vimeshaanza kuonesha usajili wake, ambapo kuna wachezaji ambao wapya watakaoingia na kuna wachezaji ambao watakaotoka. Na siku ya juzi klabu ya Simba yenyewe ilianza kumtambulisha mchezaji wake ambaye ni Fili, akiwa kama mchezaji mpya ambaye amesajiliwa kwa msimu atakaoanza kucheza kwa msimu unaofuata. Baada ya hapo akafuatiwa na klabu ya Young African, wenyewe waliweza kumtambulisha Kambole ambaye ni mchezaji mpya wa msimu unaofuata. Vilabu hivi ndio vilabu vikubwa ambavyo kwa sasa vimekuwa na ushindani mkubwa katika swala zima la usajili, na hawa ndio wachezaji ambao mpaka sasa wameshatambulishwa wakiwa ni wachezaji ambao wanaingia ama maingizo mapya kwenye vilabu hivi viwili. Na siku ya leo kumekuwa na taarifa ambayo inamuhusu mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Lally Bwalya, ambaye ni mchezaji ambaye anatokea kwenye klabu ya Simba Sports Club. Na kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, klabu ya Simba iliweza kutoa taarifa ambayo ilisomekana ya kwamba taarifa, tumekubaliana kumuuza Lally Bwalya, ambapo taarifa ile ambayo klabu ya Simba ilikuwa imeweza kusema kwamba wamekubaliana kumuuza Lally Bwalya ilifuatana na picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Lally Bwalya, na kwa maneno makubwa iliweza kusomeka kwamba thanks Lally Bwalya, kwa maana ya kwamba tunakushukuru Lally Bwalya. Na mpaka hatua hii tunaweza kusema kwamba mpaka sasa klabu ya Simba na Lally Bwalya sio partners tena. Ina maana kwamba Lally Bwalya muda wowote ataondoka, na kwenye klabu ya Simba hawajaidhinisha kwamba Lally Bwalya anakwenda wapi, ila kitu pekee ambacho wameweza kukiandika kwamba mpaka sasa Lally Bwalya wamekubaliana kumuuza. Bwana, hiyo ndio ilikuwa taarifa ambayo ilikuwa inamuhusu klabu ya Simba kukubaliana kumuuza Lally Bwalya, na wenyewe kwamba hawajasema kwamba Lally Bwalya wanamuuza nchi gani. So kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye, endelea tu kubaki kwenye YouTube channel yetu. Kama kutakuwa na lolote ambalo linahusiana na Lally Bwalya kwamba wapi anakwenda au sababu zipi ambazo zimewafanya kwamba klabu ya Simba waweze kumuuza Lally Bwalya, au kama kutakuwa na mchezaji mwingine ambaye anakuja kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kukamata nafasi ya Lally Bwalya, bila shaka utaipata hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo ukiongea lolote ambalo linahusiana na hii taarifa. Pia ukiongea lolote kuhusiana na klabu ya Simba kumwacha Lally Bwalya, unahisi kwamba kuna pengo, kwa maana ya kwamba kitendo cha Lally Bwalya kuondoka Simba Sports Club maana yake kwamba Simba kuna kitu ambacho atakuwa amemiss. Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hivi, alafu tutapita nayo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu bado huja subscribe, angusha subscribe hapo. Hii ni Nyundo TV.